Makamba ametoa tamko hilo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kutokana na mahitaji makubwa matumizi ya mkaa nchini ambayo yamekuwa yakileta athari ya mazingira, kwa kupitia wizara yake tayari imeandaa warsha ya wadau mbalimbali kwa lengo la kujadili na kushauriana na kutafuta mbinu endelevu za kupunguza matumizi ya nishati hiyo.
Katika nyakati mbalimbali tumekuwa tunataka kuchukua hatua kadhaa za kuondoa, kupunguza, kuzuia kabisa matumizi ya mkaa. Lakini kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wa hatua hizo ikiwemo utayari wa upatikanaji wa nishati mbadala wa mkaa. Na sisi kama ofisi ya makamu wa rais, kama mtakumbuka, mwezi Novemba mwaka jana pale kwenye chuo cha utalii tulifanya kongamano kubwa sana la wadau wote wanaohusika na mkaa. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri alikuja, Wizara ya Nishati na Madini, Katibu Mkuu alikuja, TAMISEMI, taasisi za zisizo za kiserikali, Chuo Kikuu cha Sokoine, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Idara ya Misitu na Wanyamapori na sisi ofisi ya Makamu wa Rais kujadili kwa kina kuhusu hatua za kuchukua ili kuondokana na matumizi ya mkaa.
Mheshimiwa Makamba amefahamisha kuwa ripoti ya pili ya hali ya mazingira nchini iliyochapishwa mwaka 2014 imebainisha hali ya mazingira nchini si ya kuridhisha na inaonyesha kasi ya uharibifu wa misitu ni kubwa, ambapo kila mwaka zaidi ya hekta 300,000 zinaangamizwa licha ya serikali na wadau wengine kuwa na mipango mingi mizuri. Hivyo amesema zaidi ya 90% ya Watanzania nchini wanatumia mkaa na kuni kama nishati ya kupikia na mwanga, ambapo serikali ni moja ya mtumiaji mkubwa wa kuni na mkaa kupitia taasisi zake za umma ikiwemo shule, magereza, vyuo na kambi za majeshi.
Kufikia makubaliano na wauzaji na wasambazaji wa gesi hapa nchini kwamba watasimika mitambo ya kuhifadhi gesi na majiko ya gesi katika taasisi zote za umma zinazotumia kuni na mkaa: magereza, majeshi, hospitali, mashule, vyuo. Tunadhani hii ni hatua kubwa sana ambayo sasa itafanya serikali ichukue uongozi katika jambo hili. Kwa hiyo sasa kutokana na makubaliano hayo, tumeziandikia taasisi sasa za umma na kuzielekeza ziwaelekeze wazabuni wake ambao wamepewa kazi ya kusambaza kuni na mkaa au kupika, kwamba kuanzia sasa moja ya vigezo vya zabuni katika kupika vitakuwa ni matumizi ya gesi na mkaa.
Tayari wizara yake imeshafanya vikao na wadau mbalimbali na jumuiya za uzalishaji na wasambazaji wa gesi ya kupikia nchini kufunga mitambo ya kuhifadhia gesi na majiko ya gesi katika taasisi za serikali pamoja na kupunguza gharama za ununuzi wa nishati hiyo kwa wananchi. Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.